ومن رحاب الأزهر الشريف أتينا لأداء رسالتنا، وبداية أهدي لكم تحية من فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف.
Inayostahiki kuzungumzwa, watu wasipite hivi hivi tu. Anasema kuzaa ni muhimu, maana bila ya kuzaa hatuwezi kuongezeka, na ndio maana akaumba mke na mume ili watu wazaliane. Lakini kinachotakiwa ni kwamba wazae kwa utaratibu na wazae kwa mpango. Anasema lakini kila kizazi kinachozaliwa kinatakiwa kipate mahitaji yake na haki zake zinazotakiwa. Haki zote ambazo unazifahamu wewe, haki ya kulelewa vizuri, haki ya kuishi, haki ya kusoma, haki ya kiafya, na zote lazima izipate. Sasa Sheikh anauliza ikiwa watu wanazaa kwa wingi sana, na amesema kwamba haina maana kwamba watu wasizae, lakini wazae kile ambacho kwanza kukubaliana kile ambacho kwa mujibu wa hali zao wanakimudu, wasiwachie watu wengine kulea. Anasema kwamba ikiwa watu wanazaa kwa wingi, lakini wale watoto hawapati mazingira bora na malezi yaliyokuwa bora, bali mwisho wake wanakuwa ni mujrimina, yani kama wale wavuta bangi, nchi imejaa wavuta bangi, wala unga kwa mfano, au watu waovu, au watoto wa mitaani ambao ukiwa na kitu chako wanakichukua, wanakibaka tu kwa mfano, simu yako wanaichukua kama hivyo. Anasema kuna faida gani ya kuleta watu kama hao? Anasema Uislamu unataka jamii iwe na watu wema wanaofaa kuwa makhalifa duniani. Sisi tumekuja hapa kuendeleza dunia, sio kubomoa dunia. Kwa hivyo ina maana ili ajenge dunia alelewe vizuri. Lakini pia madhara yanayompata mama anayezaa papo kwa papo ni makubwa, anasema, katika upande wa kiafya, wa kinafsi, lakini pia upande wa kiuchumi pia, kwa sababu ili umwendeleze mtoto lazima uchumi wako uwepo. Pengine kama uchumi upo wa kutosha katika nchi na lakini kama kwa ujumla maisha yana mashaka, basi ipo haja ya kupanga. Kwa hivyo wanasema madhara haya inabidi yaepukwe, inabidi jambo hili lipunguzwe, au ikiwezekana kwa mashirikiano yao basi hata wanaweza wakaamua tuzae baada ya miaka kadhaa, sio lazima papo kwa papo. Na sio kwamba wazae kwa sababu ya watu wengine. Baba anakuambia zaa, nyie wenye ndoa ndio ambao mnapanga hayo. Ameuliza hapa, ikiwa mtu mkate wake haupati, chakula hakipati, dawa hazipati, pesa matumizi hana, alafu unaambiwa kwamba zaa tu, zaa tu, maana yake ndio Mungu anavyotaka, itakuwaje? Anauliza hapo katika mtazamo wa Kiislamu. Halafu anasema kwamba Mtume sallam mwenyewe amejuzisha pia. Anasema kwamba sahaba mmoja anaitwa Saidina Jabir amesema kwamba ilikuwa sisi siku za Mtume tunafanya azili, tunamwagia nje, na Mtume vipi hajatukataza. Kwa sababu gani? Wasizae. Sasa akasema kwamba ikiwa Mtume amejuzisha njia hii kwamba hamtaki kuzaa, basi fanyeni azli. Sasa leo azli yenyewe imeonekana kwamba ina baadhi ya risk, lakini kuna njia za kisasa ambazo zipo na hazina madhara au madhara yake ni madogo kuliko faida zake. Kwa hivyo anasema kwamba ikiwa wataridhiana mke na mume kama vile ambavyo waliridhiana wakati wa kufunga ndoa, kwanza ndoa wameona kwa ridhaa yao, basi pia kuzaa pia wazae kwa nini? Kwa ridhaa yao vile vile. Kwa hivyo anasema hiyo haina shida. Basi anasema kwamba kupanga uzazi inabidi pia washauriane, na njia ndio amesema kwamba ikiwa hazina madhara makubwa, isipokuwa pengine mambo mengi yana madhara lakini tunayafanya, na si madhara, ni maudhi ya kawaida. Kwa maana hiyo mwisho anasema kwamba ndio maana Azhar, chuo ambacho duniani kinafahamika, kimetoa fatwa hizi ili watu waweze kuishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanafahamu kwamba kuna baadhi ya watu pembeni wanazungumza vingine ili kuwashawishi watu wapoteze maisha yao, watoto wasiwe na nguvu, jamii ya Kiislamu isiwe nzuri. Kikawaida fatwa au maamuzi makubwa ya kidini wao hawayachukui kwao isipokuwa mpaka yatoke katika vyombo rasmi. Vyombo rasmi vipo ambavyo Vimepewa dhamana ya kuangalia maslahi ya Waislamu katika fatwa. Wao wanachukua fatwa katika maeneo hayo. Sasa tukija katika uzazi wa mpango kama unafaa au haufai, anasema kwamba kutokana na sayansi ilivyoeleza kwamba kuna madhara makubwa ya kuzaa papo kwa papo, yani watoto wengi bila mpango, kutokana na sababu hiyo kwamba imethibitika sayansi kwamba ukizaa papo kwa papo kuna madhara makubwa yanajitokeza, ikiwa ya kiuchumi, ikiwa ya kiafya na mengineyo. Lakini pia kutokana na maandiko ambayo yamo katika kitabu na sunna, lakini pia kutokana na kiasi, kukisia mambo ambayo yamefanya siku zile na ambayo yanapita hivi sasa, anasema kwamba Uislamu hauna pingamizi na uzazi wa mpango kwa mtazamo huo. Kwa nini? Kutokana na madhara yanayowapata mama na watoto kwa ujumla. Mama wanakuwa wanakosa afya, mama wanakuwa hawashiriki katika mambo ya kiuchumi kwa wingi, na watoto wanakuwa wanakufa kwa sababu wanakosa malezi na matunzo yanayotakiwa. Kwa hivyo wanasema hiyo inajuzisha hivyo. Kwa hivyo na kwamba Mtume sallam mwenyewe, Mtume mwenyewe amejuzisha, amekubali kutumiwa kwa njia za uzazi wa mpango katika hadithi hii ambayo ametoa Abdullah ibn Mas'ud, ambayo kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallam akasema, mimi nina mjakazi wangu ambaye sitaki apate ujauzito, sitaki kuzaa naye. Kwa hivyo Mtume akamwambia azil anha, yani fanya ile azil ile kwamba umefahamu ile kwamba vipi utoe nje, mbegu zako zitoe nje. Amesema hivyo, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu ambacho amekadiria kije kitakuja. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kumwagilia nje, kumbe baadhi ya mbegu zimefanya nini? Zimetangulia. Kwa hivyo akapatikana mtoto pengine. Kwa maana hiyo ndio maana siku hizi labda kuna hizi condom, kwa maana kwamba walioana kama wanataka kuvuta muda ni kwamba watumie ili mbegu zihifadhike na zisiende kule ambako atafanyika mtoto. Lakini pia anasema wanachuoni wale wengi, mafukaha, wanachuoni ambao ni wengi duniani wamekiri umuhimu wa family planning, lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ikatoka kwenye labda mubaha na ikawa ni lazima, tegemea hali yenyewe ilivyo, kwa sababu jambo kubwa sana ni kuondoa madhara, na Mtume sallam amesema katika hadithi yake kwamba la dharar wala dhirar, hakuna mmoja kumdhuru mwingine. Ikiwa mimba itamdhuru mama kutokana na afya yake ilivyo, basi ikiwa uchumi ni mgumu, hapa ndo pagumu, pengine baadaye mtauliza, ni mgumu, kwa nini ulete wengi tu wakati huna uwezo kama huo? Maulama wameeleza katika, na napendekeza kuna vitabu nadhani leo hawakuja navyo, lakini viko kwa Kiswahili vinazungumzia uzazi wa mpango katika Uislamu, basi mvipate. Masuala yote ambayo yanaulizwa 23 yamo mle ambayo yamejibiwa kwa uzuri kabisa. Na nyingine anasema lakini kufunga uzazi, kwamba usizae kabisa kama hakuna sababu za kimsingi za kiafya, hasa zaidi ya mama katika ambaye pengine akizaa atakufa, mambo kama hayo, daktari ambaye anaaminika hapo atafunga. Lakini kama hakuna sababu kama hizo, basi watumie njia ambazo ni za kawaida, akitaka kuzaa atazaa. Kwamba kama nakubalika, kuna faida gani za uzazi wa mpango? Kwa hivyo akasema kwamba uzazi wa mpango ni haki ya binadamu, kwa sababu afya ni haki ya binadamu, na uzazi wa mpango umo katika afya ya uzazi ambayo pia ni haki za binadamu. Kwa hivyo kila mtu ambaye ana mambo hayo ya kuzaa, haki yake azae kwa utaratibu na apate haki inayotakiwa. Lakini pia uzazi wa mpango ni jambo la hiari, sio la lazima. Yaani baina ya mke na mume wanakuwa wanashauriana na wanafikia maamuzi kwa pamoja, sio jambo la mtu mmoja mmoja. Lakini akaonesha pale ambapo bila shaka mnafahamu, tumesoma biology sote, vipi mimba inapatikana. Ameonesha viungo pale vya uzazi vya mama na vya baba na mbegu zile zinazotembea kufika mpaka kwenye sehemu ya mama. Kwa hivyo yote yamezungumzwa hayo. Na akasema uzazi wa mpango tunaposikia sio kwamba kucontrol family, kwamba tuwe na idadi kadhaa ya watoto. Haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba unazaa watoto kwa muda muafaka na wapate haki zao, wapate afya, wapate yote yanayostahili kwa muda muafaka. Kwa sababu Kuna faida nyingi ambazo amezitaja na tutaziangalia pengine kidogo tu baadaye. Lakini akataja maeneo matatu au manne ambayo si vizuri hata kama watu wameoana kupata ujauzito. Kwa mfano katika umri mdogo kabisa kabla ya miaka 18. Anasema kiafya si barabara kwa siku hizi kwa mujibu wa utaalamu sayansi ulivyofanyika. Lakini pia kuzaa papo kwa papo, mwanamke kila mara anazaa, akizaa anapoteza damu, akizaa anapoteza nguvu. Amesema hapa kwamba miezi 9 mtoto yuko tumboni, halafu anyonyeshe, halafu aghlabu baba anatoka, mama ndo anashughulikia zaidi mtoto, mama, au sivyo? Kwa hivyo anachoka yeye zaidi kuliko baba. Kwa hivyo kuna haja ya kupumzika. Ndio maana Uislamu akasema kwamba umesema alau mama anyonyeshe miaka 2 kama ni njia katika njia za kupunguza yani kupanga uzazi kwa mujibu wa Uislamu katika aya ilivyozungumza. Lakini pia akataja kuna njia za asili au za maumbile kama hiyo kunyonyesha ameitaja. Lakini pia njia moja amesema ni asili. Mnafahamu kwamba ili mimba ipatikane lazima sperms akutane nani? Sasa unazuia kwamba yasikutane zile mbegu zisende kule. Zamani ilikuwa sayansi zao siku za Mtume ilikuwa ni hawana sayansi za kisasa. Kwa hivyo ilikuwa ni lugha ipi nyepesi? Kutoa nini msema? Kutoa nje, kutoa nje, natoa nje zile mbegu maana zinakuja nje. Yaani huachi zikaenda ndani. Ukisema baba tayari anakaribia mshindo, kwa hivyo anatoa nje zisende kule, maana yake ikigusana ndo hatari. Kwa hivyo ametaja hiyo, lakini akasema kuna njia ya kalenda. Hii bila shaka mkaenda kwa wataalamu watakuelezeni, kwa wale ambao tayari washafikia ndani ya ndoa, kwa hivyo wanaelezwa vizuri. Lakini pia amesema kuna njia za kisasa, kwa mfano ameonyesha hapa njia za vichocheo au hormones, njia za kemikali, vizuizi vya mbegu kama condom na vingine, kwamba vinazuia mbegu. Ule wakati wa ukishaka msema kutoa, ukitoa nje hukuzihifadhi mbegu, lakini ukivaa condom mbegu unafanya nini? Unazihifadhi vizuri, hakuna mmoja kumchafua mwingine. Kwa hivyo inakuwa njia pengine njia ya kistaarabu zaidi. Na njia nyingine ambazo ametaja pia tutasema kwa ufupi tu. Lakini pia faida ya uzazi wa mpango alivyosema kwa mama ni kwamba inapunguza matatizo ambayo hujitokeza kwa mambo ya uzazi. Ametaja pale mengi, sikuweza kuchukua yote, lakini yako mengi ambayo mama hujitokeza, vifaa vya mimba na mengine mengine mengi tu, kwa sababu upungufu wa damu na mengine mengi ambayo ametaja. Lakini pia inapunguza vifo vya mama na watoto. Ametaja kule mwisho mwisho kwamba wanawake 308,000 kila mwaka wanafariki dunia nzima kwa sababu ya uzazi. Anasema tungetumia njia ya uzazi wa mpangilio basi ingepungua na wangebakia 96,000 peke yake. Ina maana asilimia 32 ya vifo vya uzazi duniani vinaweza vikaokolewa. Lakini pia vifo vya watoto pia unaweza kuviokoa kwa asilimia 10. Kwa hivyo ina maana ukitumia njia hizi vizuri ni kwamba inakuwa inakubalika, haina shida. Kwa hivyo ameeleza zile njia mbalimbali. Kwa hivyo nadhani kwa muhtasari ni hayo, na sasa hili.